Zilizowahi kufanya vizuri kabisa. Guys, karibuni sana Onere Ponao Wasafi FM. Leo nilisema na interview mbili kubwa exclusive kupitia 8.9 Wasafi FM. Karibu tena Doctor.
Asante sana Diva. Naam.
Umependeza una
Asante kusema wewe, hakuna kupinga tena.
Siri ya kuglow kwako ni nini hasa? Ni mapenzi unapewa vizuri au unakula vizuri na kuzingatia zile taratibu za afya njema?
Sawa, unajua sisi wanasayansi tunajua namna ya kuiendesha hii dunia. Kwa hiyo yale maarifa ambayo tuko nayo tunayatumia, ndio maana tunaishi vizuri kabisa. Ndio maana hata magonjwa kwetu sisi ni historia, kuumwa ni historia. Mtu kama mimi hapa kuumwa ni miaka ya 90 na huko, kwa sababu tunafahamu nini tufanye ili tuwe salama kabisa.
Mtanzania anayekuangalia sasa hivi, jitambulishe tena kabla hatujaanza maswali yetu.
Asante sana. Mimi ni Dr.Greyson Babishomba, ni mwanasayansi lakini pia mtafiti wa masuala ya afya, lakini pia historia. Yes, kwa sababu unajua kidogo bara letu la Afrika lina uhaba wa wazee. Kwa sababu unajua kwa mfano Tanzania hapa tangu tumepata uhuru ni miaka 60 tu na nne imepita. Kwa hiyo ni hivi karibuni. Kwa hiyo wale ambao wangekuwa vijana wangekuwa wazee sasa hivi, kipindi kile miaka zaidi ya miaka 60 nyuma walikuwa vijana. Ndio walikuwa wanapigana vita, kupigania taifa, kupata uhuru. Kwa hiyo wale vijana ambao walikuwa vijana miaka 60 na kurudi nyuma, ambao sasa hivi wangekuwa wazee, wengi walikufa katika vita. Kwa hiyo bara la Afrika ina uhaba wa wazee kwa sababu ya vijana ambao wangekuwa wazee sasa hivi, ambao walikuwa vijana kipindi kile walikufa sana kwenye vita. Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa hawana maarifa kwa sababu wazee ni wachache sana. Sasa mimi nimeamua nitaziba pengo la hao wazee ambao hawapo kwa kuwapa maarifa sasa ambayo mtakiwa myapate ili muweze vizuri kabisa. Sasa kwenye mambo ya mahusiano nimeona yanayopelekesha na waendesha endesha. Sasa kuna baadhi ya password ambazo mtakiwa mzifahamu ambazo nitawapa leo. Mkizifahamu hizo mkaishi nazo, maisha ni bwerere tu kabisa, kitonga kabisa.
Ni password gani ambazo zipo katika mahusiano?
Sawa sawa. Jambo la kwanza lazima mfahamu. Mwanaume kuitwa baby, honey, dear, sweet sweet, haya majina yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume.
Okay.
Mwanaume kuitwa baby, sweet honey, haya majina mepesi mepesi. Mwanamke majina ambayo anatakiwa umuite mmeo, labda mkurugenzi, bosi, mkuu, mwenyekiti, diwani, katibu. Haya majina ambayo ndo mwanamke anatakiwa amuite mume. Lakini mwanamke ukiwa tabia kumuita mwanamke unapokuwa tabia kumuita mumeo baby, sweet, akianza kujipaka vipodozi vyako usishangae kwa sababu ni baby. Na ndio maana sasa hivi unaweza kuingia kwenye mtandao TikTok sasa hivi saa 8 saa 9 za usiku unakuta mwanaume mzima kabisa yuko kwenye mtandao TikTok kabisa, eti naye naomba tap tap screen, tap tap screen, tuma gift, share live. Hiyo yote sababu ni madhara ya wanaume kuwa wanaitwa baby, kwa sababu haiwezekani mwanaume mzima kabisa, mtoto wa kiume kabisa, saa 8 saa 9 yuko live kabisa usiku, eti naomba gift, tuma gift, share live, tap tap screen, mtoto wa kiume. Haya yote ni madhara kwamba wanaume kuwa wanaitwa baby. Unajua mwanamke ukiwa tabia kumuita mmeo majina makubwa makubwa, boss, mkurugenzi, mwenyekiti, katibu, hata kama mmeo hajawahi hata monitor darasani, wewe muite mkurugenzi, katibu, mwenyekiti, kiongozi. Anapokuwa hata akiwa kwenye majukumu yake, akikosa fedha, akikumbuka anaitwa mkurugenzi, diwani, katibu, mwenyekiti, mwanaume anapata hamasa ya kuendelea kupambana ili aweze kuhudumia familia yake. Tofauti mwanaume akiwa anaitwa baby. Ndio maana kwa mwanaume, ndio maana sasa hivi unaona tuna wanaume ambao wanalialia. Zamani ulikuwa huwezi kukuta mwanaume analia hasa mbele ya mke wako. Unajua kwenye familia mwanaume ni kama amiri jeshi mkuu wa familia. Yaani yeye ndio CDF msemo wa familia. Sasa fikiria kwenye nchi muone rais analia, mkuu wa majeshi analia, mkuu wa polisi analia, nyinyi raia mtakuwaje? Kwanza kwenye familia ni hivyo hivyo. Mke na mume wanakuangalia wewe baba wewe ndio kama CDF wa familia. Sasa kama baba unalia, mwanaume ukitaka kulia nenda kwa beach kwenye maporomoko kule kalilie kule, lakini usilie mbele ya mkeo, inapunguza heshima, inapunguza ule wanaume wako.
Kwa kuna mtu ana mume ambaye hajawahi kuwa hata monitor darasani.
Wapo wengi sana, wapo wengi, lakini wewe mfariji sasa. Mwite katibu, mwite mbunge hata kama ana jimbo. Ya maji atamjenga haya, atakuwa mwanaume kamili kabisa. Bila wasiwasi wowote.
Nice.
Naam.
Unahisi kwa nini kuna tatizo kubwa la nguvu za kiume? Yaani hilo swali tumejiuliza sana, lakini ndio yani hilo tatizo linazidi kuendelea.
Sawa sawa. Nianze na watu wa Dar es Salaam kwa sababu watu wa Dar es Salaam ndio wanapata zaidi tatizo hili. Watu wa Dar es Salaam mkitaka kula nyama mkawinde. Yaani watu kama uko ndani ya Dar es Salaam na ukajisikia unataka ule nyama, basi chukua mishale, mikuki, mbwa, kawinde. Hata Diva hapo ukijisikia unataka kula nyama, nenda Tawa kachukue kibali ukawinde. Kwa sababu hawa nyama wetu wa mijini hawa huwa wanakuzwa kwa madawa ambayo madawa huwa yana vichocheo vya ukuaji ambavyo hivi vichocheo huwa vinaenda kuathiri uwezo kwa mwanamke lakini pia kwa mwanaume. Lakini sio nyama peke yao. Yaani hawa nyama wengi wanakuzwa kwa madawa ambayo kuna vichocheo vya ukuaji ambavyo vinaenda kuharibu afya ya mwanaume, mwanamke. Sasa ndio maana mambo ya nguvu za kiume mengi yanasumbua mijini kwa sababu kubwa ni hiyo. Lakini pia matunda mijini huku.
Wengi huku matunda ya huku mengi yanakuzwa kwa madawa. Unajua ukiambiwa ule madawa ya ule matunda ya asili au ule mazao ya asili, tunamaanisha nini? Hatumaanishi tu liwe la kijani, hapana. Endapo una mti wako hapo nyumbani, ukaupanda mti wewe mwenyewe, ukaweka mbolea ya kupandia, ya kukuzia, sio ya kupalilia, sio ya kuvunia, huo sio mmea tena wa asili. Mmea wa asili ni ule ambao umejikuza wenyewe.
Ambao tunasubiri mvua inyeshe.
Ehe. Mmea ambao unavumilia mvua, unavumilia jua. Huo ndio ukila unakuletea manufaa. Lakini haya ambayo yanakuzwa kwa madawa ya kupandia, kukuzia, hayo sio matunda ya asili, hata kama ni ya kijani. Lakini sio hilo peke yake, hata mboga pia. Mboga za majani hizi nyingi sana siku hizi. Unajua kawaida hizi mboga za majani huwa unaambiwa huwa zina maelekezo unapokuwa unamimina yale madawa kwenye zile mboga. Unaambiwa labda ukishamimina hii dawa usivune hii mboga mpaka baada ya muda fulani, kwamba ile dawa itakuwa imeisha nguvu. Lakini kuna baadhi ya wakulima sio waaminifu. Anamimina kwenye mazao kabla dawa haijaisha nguvu, anavuna anaenda kuuza. Mlaji akienda kula anakula yale madawa. Kwa hiyo anaenda kuharibu afya yake badala ya kujenga. Na ndio maana watu mjini wanapata hii shida. Ndio maana nashauri sana, kama una eneo nyumbani kwako, achana kununua mboga, panda mwenyewe nyumbani kwako. Ule mboga za majani ambazo umezipanda mwenyewe, ambazo una uhakika nazo na una uhakika na usalama wake. Kuwa na afya njema kabisa na ustawi kabisa.
Hata watu wengi walioendelea wanakuwa na bustani nyumbani
Sana sana. Sana sana kabisa kabisa. Sasa jambo lingine ambalo linakuwa changamoto sasa kwenye familia ni mikopo. Kwa sababu kwa fedha ya kutolea mahali yaani unapokopa fedha ya kutolea ukaenda kutoa mahali kuna haribu ini kabisa.
Kuna watu wanakopa fedha kwa ajili ya kutolea
kabisa kabisa. Wapo baadhi ya wanaume ambao wanakopa fedha kwa ajili ya kutoa mahali, sasa wanakuwa wapo kwenye hatari ya kupata matatizo ya ini. Unajua kwa ini kwenye mwili wa binadamu kwa tunalifananisha, kwa mfano Tanzania tuna idara ya uhamiaji ambayo wanakagua kila kitu kabla kwenye nchi kama ni salama. Sasa ndani ya mwili wako kuna ini ambapo ini yake kazi yake ni kukagua kila kitu kabla kijaingia kwenye mzunguko wa damu kama ni salama. Lakini pia jambo la pili, kazi ya ini inahifadhi virutubisho, sawa, inameng'enya mafuta, inaondoa sumu mwilini, shughuli nyingi sana. Sasa unapokuwa na msongo wa mawazo, kwa mfano umekopa fedha, halafu ukaenda kulipa mahali. Kwa hiyo unaweza kukopa fedha kwa ajili ya kutengeneza kitu kinaitwa credit score. Kwa mfano kwa fedha hizi unaweza kukopa fedha kweli kutengeneza ile, unajua ukiwa unakopa afu unarudisha kwa wakati, huwa inakutengenezea kitu kinaitwa credit score kwenye taasisi za kifedha hizi. Hata ukitaka mkopo baadaye unaweza kupewa kwa urahisi. Lakini usiende kukopa fedha kwa ajili ya kwenda kutoa mahali, kwa sababu hiyo fedha unatakiwa uirudishe na uirudishe na riba yake. Sasa kama umeikopa hiyo fedha afu kaenda kutolea mahali au kaenda kufanyia harusi, utairudishaje sasa hiyo fedha? Kwa siku mtaingia kwenye ndoa, mke na mume nyote mna msongo wa mawazo, mwisho nyote mnakuwa mwanamke ana matendo ya ndoa, mwanaume ana nguvu za kiume, yaani kitumbua na ndazi wanakuwa wameoana. Kwa siku mambo yanagoma kabisa kwenye ndoa. Kwa hiyo ndio maana tunashauri unapoingia kwenye mikopo hii kuwa makini sana, kwa sababu mikopo hii imekuwa chanzo kikubwa. Unakuta watu wanafanya harusi kubwa sana. Unaweza kufanya harusi hata kwa 100,000 peke yake ikatosha. Yaani unaweza kufanya harusi kwa 100,000 ikatosha. Harusi ikawa vizuri kabisa. Kwa mfano, unaweza ukasema bwana, mimi uwezo wangu wa kufanya harusi kubwa siwezi. Unaandaa tu 100,000.
Moja.
Hiyo 100,000 yako unanunua nyama za 50,000. Alafu unanunua ndizi za 30,000 na juisi za 20,000. Watu si wanakula wanamaliza. Mziki sabufa lako hapo nyumbani.
Wali hamna hapo.
Hapo wali hamna. Hapo mziki sabufa lako hapo nyumbani. Harusi inaisha vizuri bila wasiwasi wote, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kuliko kuingia kwenye hizi gharama za harusi ambazo mwisho wa siku hutoziweza.
Unnecessary.
Kabisa.
Sema nafikiri wanafanya hivyo kwa sababu creating memories, you know?
Yes, kabisa kabisa.
Kutengeneza kumbukumbu kwamba nilivyoolewa au nilivyooa, harusi yangu ilikuwa kubwa, nilifurahia na ndugu, jamaa na marafiki, celebration. Lakini watu wanachosema wanaingia kwenye mikopo kwa ajili ya harusi, alafu mwisho wa siku sasa ndo wako ndani ya ile ndoa, madeni yanaanza, huwezi kuwa na nguvu za kiume.
Kabisa. Na kibaya zaidi kwa mwanamke, unajua kwa mwanamke anapokuwa na msongo wa mawazo kwa mfano, kuna vile tunasema vichocheo vya msongo vinapokuwa viko juu vile vinaenda kuziba vichocheo vingine. Sasa mwisho wa siku mwanamke huyu ndo mwisho wa siku anaweza kuwa changamoto. Hata kwa mwanaume, yule mwanaume ili afanye kazi vizuri lazima akili iwe imetulia. Sasa ikiwa mwanaume akili yake haijatulia, labda ana msongo wa mawazo, ndivyo ana madeni, huwezi kufanya kitu chochote kile. Mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Dr.Greyson, wewe ni doctor kabisa by profession.
Mwanasayansi kabisa ambaye hadi sasa hivi kwa Afrika nimeshika nafasi ya 113 kati ya watu ambao wana elimu ya juu zaidi.
Kweli?
Kabisa.
Elimu yako ni kiwango gani?
Lakini pia kwa dunia nzima hadi sasa hivi nimeshika nafasi ya 3000 kati ya watu wenye elimu ya juu zaidi dunia nzima. Na sasa hivi niko napambana kusogea mbele zaidi.
Kwa hiyo elimu yako ni koje elimu yako?
Niko naandika kitabu ambacho ndani yake nimeeleza mambo yote kuhusu elimu yangu. Kwa hiyo na muda si mrefu nitakitoa hapa, kwa sababu nimegundua Afrika wengi hawapendi kusoma vitabu. Sasa nitawalazimisha kusoma kwa njia ambazo nazijua mimi mwenyewe.
Kwa nini wanawake wengi wanapoteza hamu ya tendo la ndoa?
Sababu za kupoteza hamu ya tendo la ndoa ziko nyingi sana. Sasa Kabla sijakueleza, sijajibu swali lako zuri hilo. Kwanza pia baadhi ya wanawake wengi wamekuwa na changamoto ya kuto, kuna baadhi ya binti, kuna binti au kuna mwanamke ambaye anataka kuolewa alafu anaona wakati wa kuolewa umefika lakini hajampata mwenza wa maisha. Hajiuliza nifanyeje? Sawa. Sasa kabla sijajibu swali lako zuri hilo, nijibu hili. Sawa. Mwanamke yeyote ambaye unataka kuolewa, yaani unajihisi kwamba hapa nilipofikia hapa nataka kuwa na mume hapa. Jambo la kufanya ni rahisi sana. Hama huo, kwa mfano kama uko Dar es Salaam, amia Rio de Janeiro, yani amia Bukoba. Yani ama mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine.
Bukoba ndio Rio de Janeiro.
Yani unajua kuna profesa mmoja alifanyaga utafiti akaiangalia Rio de Janeiro ilivyokaa na Bukoba ilivyokaa, akaifanisha Bukoba na Rio de Janeiro. Kwa hiyo mwanamke ambaye hata kama hata wana dada zetu au ambao kwa sababu ya ugumu wa maisha wanauza miili yao na nini na nini. Dada, ukitaka uache hiyo na maisha ya kuendelea vizuri, usiwe na wasiwasi. Wewe hama mkoa, hamia mkoa mwingine. Ukifika huo mkoa badilisha tabia, alafu wewe badilika kitabia. Ukifanya hivyo, ukifika kule, unajua kawaida wanaume, mwanaume yeyote huwa anapenda mwanamke ambaye hamjui. Kwa hiyo ukifika sehemu ambayo haukujui, utaona unaolewa vizuri kabisa.
Kweli?
Kabisa bila wasiwasi wote. Yaani kawaida wanaume wote huwa wanapenda mwanamke ambaye hawamjui. Na sasa nakumbuka vijijini wanawake ni wachache sana kuliko mjini. Kwa sababu mabinti wengi wakimaliza elimu zao huwa wanakuja mijini huko. Kwa kule vijijini mabinti ni wachache sana. Kwa hiyo mwanamke ukienda kule ni rahisi zaidi kuolewa. Sasa baadhi ya mambo ambayo husababisha mwanamke kama ulivyouliza, mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa yako mengi sana. Jambo la kwanza, mwanaume kutokumjali mke wake, labda anamtukana, anamwambia maneno machafu, anamfokea, hamjali, hamhudumii. Hiyo inaweza ikawa sababu ya mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa. Labda mume wake ndo kama hivyo anakosea, unamtukana, au unamsaliti, inaweza ikawa sababu kwamba wanakuwa baada ya kupenda anakuwa anakuchukia. Lakini jambo lingine ni kutokuwa na maandalizi. Sawa? Ndio maana wanashauri wanaume ambao wana maumbile madogo wasitembee barabarani. Yaani wanaume ambao maumbile yao ni madogo wasitembee barabarani. Kwa sababu hisia hapa nielewe vizuri baba nazungumzia hapa, natakiwa usomee barua kwenye bahasha.
Ah, okay, okay.
Sizungumzie barabara.
Okay. Tafsiri umetumia.
Sasa hisia za mwanamke huwa hazipo katikati ya barabara. Huwa zipo kwenye service road huku ambako TANROADS hawataki upite. Hisia ndio ziko huku. Sasa wanaume wengi hawajui, ukuta mwanaume kakomaa, kakakamaa. Hisia za mwanamke huwa hazipo katikati ya barabara, kwenye service road pembeni pembeni huku. Sasa mwanamke ukitaka upeperushe bendera, wewe pita pembeni tu. Lakini pia mwanaume achana mambo ya 4G. Kwenye tendo la ndoa mwendo ni 1G au 2G, yani mwendo wa kobe tu, mdogo mdogo. Ukuta mwanaume hiyo haitakiwi, ni makosa makubwa sana. Hata uko mazoezi hapo nyumbani, ukikimbia kwa kasi unaweza kuchoka. Lakini ukifanya mazoezi pole pole unakuta unaenda muda mrefu na bila kuchoka. Kwa hiyo hata wanaume ambao wanakuwa na shida hiyo, kwanza kawaida lazima wanaume muelewe. Kisayansi mwanamke huwa hapendi mwanaume mwenye maumbile makubwa, kwa sababu maumbile ya mwanaume kawaida huwa ni kati ya sentimita 8 hadi sentimita 15 yakiwa yamesimama. Sasa wanawake wengi huwa wanapenda maumbile ya sentimita 8 hadi sentimita 13. Wanawake walio wengi. Kwa hiyo kumridhisha mwenza wako haijalishi maumbile yako ni makubwa kiasi gani. Kikubwa tu ni kuwa na huu ujuzi. Lakini pia jambo la pili, wanaume katikati ya mwanaume huwa kuna kiungo ambacho hiki mwanaume ili uweze kushuka lazima hiki kiungo kiguse. Sasa mwanaume ukiona unakaribia kufika, unatakiwa ushuke halafu upande tena. Huwezi kufika kabisa.
Okay.
Kabisa kabisa. Hii ni namna rahisi kabisa ambayo wanaume wengi huwa hawajui. Sasa ukuta vijana wengi siku hizi wanakuwa hawapati muda wa kujifunza vitu kama hivi. Ndio maana wengi wanakuwa hawafahamu haya mambo.
Na ndio maana tuna vipindi kama hivi kwa ajili ya kusaidia na kufungua.
Naam, kabisa kabisa.
Divorce rate in Tanzania is very high. Mimi nafuatilia bunge na nilimwona mama yetu Dorothy Gwajima akiwa ana address kwa sababu ndio kitengo chake, na nafikiri asilimia kubwa inasemekana wanawake wenyewe ndo wanaenda mahakamani au zile sehemu ambazo wanahitaji msaada wa kupata talaka. Unahisi kuna tatizo gani ambalo wanawake wengi wanapitia kwenye ndoa mpaka kuomba talaka wenyewe, au ni kwamba tu wanaamua kuhitaji freedom, yani ule uhuru wa usasa kwamba nataka niwe huru niishi mwenyewe, ndo unapelekea labda the divorce rate iendelee kuwa kubwa in Tanzania?
Sawa sawa, swali zuri sana. Tatizo linapoanzia ni mwanamke kuto kujua ni mwanaume gani sahihi kwake, hasa zile hatua za mwanzo mwanzo. Labda cha kuwasaidia ni wape dalili wanawake, niwaambie dalili kubwa za kujua kwamba huyu ni mwanaume kweli ni muoaji au huyu ni mpitaji. Hii itawasaidia sana. Mwanamke yeyote ukiwa kwenye mahusiano na mwanaume ukaona naongea na wewe kwa kutumia vijiweni, Mwanaume anakupigia simu, wa mtu ibuka maskani basi, wa mama mtu ibuka geto basi. Hakuna mwanaume hapo. Hakuna mchumba. Hata kama ni mchumba, huo sio mchumba, huo ni mchunga. Yaani mwanamke upo kwenye mahusiano na mwanaume, anakuita kwamba oh, mama mtu ibuka magetoni basi, ibuka maskani. Mwanaume anayekupenda dada hawezi kutumia maneno ya namna hii. Atakuwa anakuambia, akiongea nawe anaongea nawe kwa maneno ya heshima. Kwanza anakuwa kama vile anakuogopa. Huwa iko hivyo yani. Yaani mwanaume ambaye anampenda mwanamke kweli, huwa anakuwa kama vile anamuogopa hivi. Kwa hiyo hawezi kutumia hata maneno kama haya. Kumwambia mama mtu ibuka magetoni basi, ibuka maskani. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia jambo la pili, mwanamke ukiona mumeo au mchumba wako anakuletea ubongo movie, hapa hakuna mchumba, huo ni mchunga. Kwa mfano, mwanamke anaenda kukutana na mume wako au mchumba wako. Kiatu alichovaa kaazima, soksi kaazima, suruali kaazima, shati kaazima, kofia, miwani vyote kaazima. Hakuna mchumba hapo, huo ni mchunga. Mwanamke mwanaume ambaye anakupenda kweli hawezi kukuigizia maisha. Hata kama ana kiatu pia moja kimeisha upande, atakuja amekivaa hicho hicho. Hawezi kwenda kuazima kiatu ili kutamanisha. Ukigundua kwamba mchumba wako mkikutana labda geto anaazima, labda nguo anazovaa anaazima, piga chini, hakuna mchumba hapo, huo ni mchunga. Lakini pia sababu nyingine, mwanamke utakujua mwanaume wewe anakupenda au hakupendi. Mwanaume anayempenda mwanamke huwa hamwambii anampenda, bali huwa anamuonyesha kwa vitendo. Kwa mfano mwanamke ukiwa unaumwa, una shida yoyote, utaona vile huyu mchumba wako anavyojitoa. Anaweza kaa na fedha ya kukupa, lakini utaona jinsi ambavyo anakuwa pamoja na wewe, anakushauri, anakusapoti, anakupigania, anakuwa yuko pamoja na wewe. Sawa, lakini ukiona una changamoto, anakula kona. Changamoto yako imeisha, ndo anarudi. Hapa hakuna mchumba, huo ni mchunga. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo ukiziona mwanamke ujue kwamba hapa mchumba yupo au hakuna. Au labda una mchumba na kwa yeye simu zake muda wote. Yaani kama una pia sawa, hiyo pia ni sababu nyingine. Kama una mchumba, yaani nyie kwenye maongezi yenu mnaongelea kama mapenzi tu peke yake. Ah, hakuna mchumba hapo, huo ni mchunga. Mwanaume kama anakupenda kweli, mwanamke huwa anapenda kuongea na wewe mambo ya mbeleni. Hata kuuliza unataka kuwa nani, una future gani, una mpango wa kufanya nini, kitu gani unataka ufanye, unataka uzazi ngapi? Anakuuliza maswali hayo ya msingi. Lakini ukiona una mchumba, yeye kazi yake ni kukuuliza, "Oh, mama mtu, umelala umevaa nini? Nitumie picha basi." Hakuna mchumba hapo, ni mchunga. Mwanaume anayekupenda kweli hawezi kukuambia maneno kama haya. Eti baby umelala umevaa nini? Nitumie picha. Hakuna mwanaume kamili ambaye anaweza kukuambia vitu kama hivyo.
Ile neno la mamtu, ile mamtu ina maana gani?
Hawa vijana ambao wanavutavuta sikanka ndio wanapenda kutumia haya maneno. Vijana wa mitaani hawa, mama mtu yani kwamba wewe mke wake ndo kama mama yake yani hivi. Kwa hiyo anatumia hiyo kama kuita mchumba wake.
Ah, ndio maana mama mtu.
Yes, yani inamaanisha kwamba wewe kwa kuweka nafasi kama ya mama yake. Kwa hiyo anakuita mama mtu.
Na wewe unaichukuliaje kauli ya mama mtu?
Sasa mimi mazingira nayoishi, vijana kama hawa ni vijana fulani ambao hizi ni register za vijana ambao mchango wao kwenye taifa hili ni mdogo. Yaani vijana ambao wanatumia haya maneno ni vijana wa sehemu fulani ambao mimi hata waga sikusani nao. Kabisa kabisa.
Ujishughulishi nao.
Kabisa kabisa. Lakini jambo la msingi pia ambalo hao ambao wanaomba talaka wanatakiwa walifahamu. Kumchukia ex wako kunapanua moyo.
Ngoja kwanza.
Kabisa.
Tuko sawa kida hapo? Kwa hiyo eh? Tunataka tuanze na hiyo kumchukia ex wako, hiyo content hiyo. Mimi naangalia content, hapa si tuko kwenye kuangalia content. Unasema kumchukia ex wako kuna panua moyo.
Kabisa, kumchukia ex wako kunapanua moyo. Na kuna baadhi ya nyimbo nimesikia, kuna msanii kaimba angeniua yule, sio mtu, sio msukule, sio jini.
Ni sio msanii, bosi wangu mpendwa kabisa, Diamond Platnumz.
Kuna mwingine kaimba
anasema alhamdulillah, angeniua yule.
Kabisa.
Mtu sio mtu yule, mtu kama msukule.
Naam. Kuna mwingine kaimba ex na andazi, anachagua anasema anachagua andazi. Mwingine kaimba si fukuza kunguru, mwingine kaimba siwezi kuombea mema. Sasa haya maneno ni hatari kwa afya ya moyo. Kwa sababu kwenye maisha yako ili uwe na afya njema, lazima uwe kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimwadhibu au amekosea au hawajakosea, ndani ya muda mfupi anakuwa ameshasamehe. Sawa? Sasa hata unajua watoto wengi hawa wanakula vitu vingi sana vya hatari vya ajabu. Lakini kwa nini bado wanakuwa na afya? Kwa sababu wanakuwa hawaweki mambo moyoni. Ukimwadhibu au ukimpiga mwanao, ndani ya muda mfupi ashasahau, yuko sawa kabisa. Lakini sasa na hata mtu mzima wewe ukitaka uwe na afya njema, unatakiwa uwe kama mtoto, ujifunze kusamehe na kusahau. Lakini kama una tabia ya kuweka mambo moyoni, ndio maana unaona wanawake wengi wanakuwa wanasumbuliwa na mapepo. Haya mapepo wengine huwa ni vile visirani. Kwa sababu endapo unakuwa na tabia kutokusamehe watu, magonjwa kwanza yanaona mwili wako kama geto. Yaani ukiwa si mtu akusamehe, magonjwa yakitaka kufanya kikao yanaulizana kikao wapi? Yanaambiana HQ. Sasa hiyo HQ ni kwenye mwili wako. Endapo utakuwa usamehe waliokukosea.
Kwa hiyo natakiwa uwe na tabia ya kusamehe waliokosea. Watu wengi sana ambao wana magonjwa ya ajabu ajabu ni kutokusamehe ambao wamewakosea. Kusamehe ni dawa zaidi ya kidonge, zaidi ya sindano, zaidi ya dawa yoyote ile.
Forgiveness.
Kabisa kabisa. Ukiwa na tabia ya kusamehe watu ambao ukosea, utaishi maisha ya furaha na ya amani na utaishi kwa muda mrefu kabisa. Kabisa. Lakini ukiwa na tabia ya kuweka mambo moyoni, huyu amekufanyia hiki unaweka moyoni, amefanya hiki unaweka moyoni, mwisho wa siku utaishi maisha magumu sana. Ndio maana ukiwa na tabia ya kusamehe itakusaidia kuwa na afya njema na Mungu wa mbinguni atakubariki. Maisha yako yataenda vizuri kabisa bila wasiwasi wowote.
Kwa hiyo the reason why we have divorce rate very high ni nini? Why tuna hiyo divorce rate wanasema why the divorce rate is so high?
Sawa, sawa.
Reasons at least tatu kwa nini imekuwa kubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sasa baadhi ya mambo ambayo yanasababisha talaka sasa hivi zinaongezeka. Unajua wakati tunashauri uvumilivu ni mzuri, lakini kuna baadhi ya mambo hayavumiliki. Sasa wanaume wengi, sababu ya kwanza ya talaka kwamba sasa hivi tuna vijana, tuna wanaume ambao ni wanaume wa makaratasi, yani ni wanaume jina. Sawa? Sasa kwa mfano mwanamke umeolewa na mumeo. Mumeo anakesha baa, mumeo hakudumii, hakupi mahitaji kama inavyotakiwa. Sasa unajua kawaida mwanamke huwa hapendi kuchepuka. Yaani kiasili. Kuna mwanamke hata mmoja ambaye anapenda kuchepuka. Mwanamke akichepuka huwa ni sababu kama tatu au nne. Sababu ya kwanza mwanamke kuchepuka huwa labda mwanamke huyu labda kuna mambo ameyasikia kwenye story wanahadithiana. Kwamba huyu kuna mambo anafanyiwa halafu huyu hajawahi kufanyiwa. Labda anamwambia mimi wangu ananifanyia hivi au mtu wangu ananifanyia hivi. Sasa yeye hayo mambo hajawahi kuyafanyiwa, hajawahi kufanyiwa kabisa. Kwa hiyo anaweza akachepuka hii kwenda kuyajaribisha haya. Sawa. Au mwanamke mwingine anaweza akachepuka kwa sababu ya labda anataka nafasi, anataka umaarufu sehemu fulani, akachepuka atembee na mtu mwenye hiyo nafasi ya aweze kumpa nafasi. Lakini pia sababu nyingine mwanamke kuchepuka, wanawake kutokutoshelezwa kihisia. Labda siku hizi mwanaume ndio hivyo, ajikongoja, nguvu hamna, anakula vyakula ambavyo havijenge mwili. Kama nguvu hamna, mwanamke anaona kuna haja gani sasa? Kwa sababu unakuta mwanamke amekaa na mwanaume wake wiki, mwezi, mwanaume shughuli hamna. Sawa? Kwa hiyo unakuta mwanamke anakuwa anaona hamna haja ya kuendelea kuishi na mume wake. Lakini pia sababu nyingine ni kwenye swala hili la kukosa nguvu za kiume, pia wanawake pia na wenyewe wamekuwa chanzo.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke kama humpi mumeo tendo la ndoa kwa wakati, kwa kukosa nguvu za kiume ni kawaida. Yaani mwanamke kama unampa mumeo tendo la ndoa chini ya mara tatu kwa wiki, mumeo kukosa nguvu za kiume ni kitu cha kawaida.
Kwani linatakiwa kupewa mara ngapi kwa wiki?
Kisayansi tunasemaga mwanaume angalau mara 4 kwa wiki kabisa. Na hii huwaga ina faida na huwaga ina faida kwa wanawake na wanaume. Watu ambao wanashiriki tendo la ndoa angalau mara 4 kwa wiki huwa wanaishi kwa muda mrefu zaidi kuliko wale ambao hawafanyi hivyo. Na ndio maana tafiti za kisayansi zinaonyesha wanaume ambao hawajafunga ndoa wapo kwenye hatari maumbile yao kiume kupungua.
Kweli?
Kabisa, wanaume ambao hawajafunga ndoa. Kwa sababu tafiti za kisayansi zinasema hivi, wanaume ambao wameoa, wamefunga ndoa na wanashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, wana maumbile makubwa tofauti na ambao hawafanyi hivyo. Kabisa kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kwenye maisha kitu ukifanya kitu chochote kile kwa muda mrefu unakuwa mbobevu katika hicho, kwenye kila jambo kwenye maisha yako. Yaani jambo lote unapolifanya mara nyingi unakuwa mbobevu. Hata mazoezi, kufanya mazoezi mara kwa mara utakomaa. Hata hivyo wakati unaanza kazi yako, wakati unaanza mwanzoni haukuwa bora kama ulivyo bora sasa hivi. Haukuwa na viwango kama ulivyo navyo sasa hivi, si ndio? Kila mwaka umekuwa unakuwa na viwango tofauti tofauti kwa sababu umekaa muda mrefu.
Experience.
Ehe, kwa muda mrefu. Sasa hata huku pia huwaga ni hivyo hivyo. Kwamba mwanaume akiwa anafanya mara kwa mara, kwanza anakuwa anamzoea mwenzake, sawa, lakini pia anatoa zile nani ambazo zinakuwa zinazalishwa kwa wakati. Sawa? Kwa sababu sasa mwanamke yuko na tabia ya haumpi mumeo tendo kwa wakati. Kosa nguvu za kiume ni kawaida. Hiyo ni kwa wanaume wote. Ndio maana kikawaida wanaume wote mabachela hawataki kuwa na nguvu za kiume. Mnazitoa wapi? Kwa sababu unakuwa haufanyi tendo hiyo mara kwa mara. Kosa nguvu za kiume kama hufanyi tendo la ndoa mara kwa mara ni kawaida, na hiyo jambo huwezi ukaliepuka. Sawa? Ehe, sababu ya kwanza ni hiyo. Lakini swali lingine ambalo jambo lingine ambalo uliuliza sababu ya wanawake wengine kuomba talaka. Ehe, sasa sababu nyingine ya wanawake kuwa naomba talaka, siku hizi kuna wanaume ambao wanajifunza mambo ya ajabu kwenye mitandao huko. Wanasahau kwamba yale ambayo wameyaona yale ni maigizo. Na wanachukua yale mambo wanataka ingize kwenye familia. Sasa wakati mwingine hao ni baadhi kidogo akili zao hivyo namna wanawake ndio hivyo.
Ba mtu.
Ehe, mamtu.
Mamtu.
Sasa kuna mambo ameyaona huko kwenye mitandao anataka amfanyie mke. Baadhi ya wanawake wengi ambao wanajitambua huwa wanakataa.
Na kwa kuwa ni mume wake hataki kumwaibisha, huwa anaomba tu talaka bila kusema chanzo cha wao kuomba talaka ni nini. Lakini kati ya sababu ya wanawake wengi kuomba talaka ni kwamba waume zao wanakuwa wanajifunza vitu vya ajabu ajabu kule nje, alafu wanataka wavihamishe wavilete ndani kwenye familia.
Kitu ambacho
Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa baadhi ya wanawake ambao wanajielewa wanaona hiki kitu hakiwezekani. Sawa? Kwa hiyo inaweza ikawa sababu au chanzo cha wanawake wengi kuomba talaka.
Very nice.
Kabisa kabisa.
Yaani ume reason mpaka nimeelewa. Tumalizie. Kwa nini unavaa gloves?
Unajua kwenye maisha kuna baadhi ya mambo usipoyajua utaishi maisha mazuri zaidi.
Okay.
Ukiyajua yatakufanya akili yako yakupa msongo wa mawazo mkubwa sana. Yaani kuna baadhi tunasemaga hii ni kanuni. Kwamba kuna baadhi ya mambo ndio maana unaona serikali huwa zinaficha baadhi, hata serikali zote duniani huwa zinaficha baadhi ya mambo wananchi msijue. Lengo lao sio baya. Lengo lao kuna baadhi ya mambo wananchi hamna vishindo vya kuyahimili. Kwa hiyo inabidi akae huko nyinyi msiyajue ili muendelee kuwa na amani. Kwa sababu mkiyajua huenda hata mkazimia. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inaingiliaje vipi na kuvaa gloves? Hizi gloves ulizovaa.
Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo mimi nakuwa nazivaa kwa sababu sasa nikikwambia hiyo sababu huenda ukaanguka ukazimia. Kabisa.
Hivi huyo uliokuwa naye hapo pembeni yako muda wote ni bodyguard wako?
Huyu ana majukumu yake tu na kazi zake tu anazozifanya.
Lakini mbona muda wote unazurura naye?
Niko naye lakini ana kazi zake tu, ana majukumu yake mwenyewe binafsi.
Naye ni daktari?
Ana majukumu yake tu ambayo anayafanya moja mbili tatu. Ndio maana anakuwa niko naye kwa sababu kuna wakati mwingine analazimika kuwepo kwa majukumu yake.
Nice.
Naam, naam kabisa.
Na kile ni kitu cheni cha kupimia mambo ya hospitali?
Humu kuna vifaa mbalimbali ambavyo kwa sababu mimi tafiti sehemu mbalimbali, kila ninapokuwa mimi nakuwa nipo kazini. Kwa hiyo kuna wakati inaweza katokea jambo kaona nataka nilifanyie utafiti hapo hapo. Kwa hiyo na vifaa vyangu humo na nafanya majaribio, mambo yanakwenda vizuri kabisa bila shida yoyote.
Very nice.
Naam.
Kuna mtu kauliza umeoa?
Bado sijaoa.
Na una girlfriend?
Ndivyo bwana maswali yako.
Nataka watu jue umeoa kama mtu interested.
Bado sijaoa.
Hujaoa.
Naam, naam.
Ila you have a girlfriend.
Bado sijaoa.
You have a girlfriend or you don't have a girlfriend?
Bado sijaoa Diva.
Kwa uko single?
Bado sijaoa Diva.
Asa hujaoa, uko single, you have someone you're having fun with au
Bado kwa sasa hivi bado sijaoa.
Una plan ya kuoa lini labda?
Unajua muda mwingi sana mimi nakuwa niko busy na kufanya tafiti hizi. Kwa kuna baadhi ya mambo nayasahau. Kwa mfano hapo umeongea hapa ndio umenikumbusha. Kuna wakati mimi nakuwa niko busy na kufanya tafiti hizi kiasi kwamba nasahau baadhi ya mambo.
Tafiti za kisayansi.
Kabisa kabisa, kwa sababu mambo mengi sana tunafanya tafiti sasa hivi kwa sababu kulingana na ulimwengu unabadilika, kwa hiyo sisi inabidi tubadilike kila wakati. Kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo najikuta umri umeenda, hakuna ulichofanya. Lakini nimependa kufanyia kazi.
Lakini wasichana wengi wanakupenda. Wasichana wanakupenda.
Na mimi nawapenda pia. Kabisa.
So ukipata aliye sahihi, it's not a bad thing.
Kabisa kabisa.
Una chochote cha kumalizia Dr.Greyson?
Sawa sawa, mambo ni mengi. Labda mambo ambayo mengine vyema watu wakayafahamu. Unajua niwape angalizo. Ukimaliza kula ugali wa sembe, kaa chini ulie kwa dakika 30.
Kwa nini?
Mwanadamu yeyote ili uwe na afya njema, kuna vyakula ambavyo unatakiwa ukae navyo mbali.
Mfano?
Cha kwanza ni nafaka ambazo zimekobolewa. Kwa mfano nafaka zote ambazo hazijakobolewa huwa zina sukari ngumu, lakini pia huwa zina nyuzi nyuzi au fiber ambao huwa wanasaidia kumfanya mtu asiwe mzito sana. Sasa ukikoboa ukaziondoa zile nyuzi nyuzi, itakupelekea ukila kile chakula kinakuwa kina tena hizo fiber. Lakini pia nafaka ambazo hazijakobolewa huwa zinasaidia mwili wa mwanaume kuzalisha vichocheo vya kiume kwa kasi. Hizi nafaka ambazo hazijakobolewa ni tofauti na nafaka ambazo zimekobolewa. Kwa hiyo nafaka ambazo zimekobolewa hizi ni hatari sana kwa afya yako. Ndio maana ili uwe na afya njema unatakiwa ule vyakula aina tatu au nne. Chakula aina ya kwanza, ule vyakula ambavyo vina kizazi. Vyakula vina kizazi kwa maana gani? Vyakula ambavyo hata ukivivuna, ukivipanda vinaota tena. Kwa mfano viazi ukivitoa ardhini ukivirudisha inaota tena. Magimbi ukiyatoka urudisha, mahindi hivyo hivyo. Hivi ni vyakula ambavyo vinakuwa vina kizazi au vina uhai ndani yake, ukivila hivi vinakusaidia kwa afya njema kabisa. Lakini chakula aina nyingine unatakiwa ule vyakula ambavyo vina maji zaidi. Kwa sababu mwanadamu yeyote asilimia 94 ya damu yake ni maji, asilimia 85 ya ubongo ni maji, asilimia zaidi ya 70 ya mwili ni maji. Kila vyakula ambavyo vina maji mengi utasaidia mwili wako kuwa na maji, itakusaidia kuwa na afya njema. Sawa? Lakini chakula kingine ambacho unatakiwa ukae nacho mbali ni vyakula ambavyo vya viwandani au vyakula ambavyo vimekaangwa kwa mafuta mengi sana. Ndio maana huwa nawashauri pia mnaopenda nyama za kuchoma zile.
Kwenye nyama zile tumieni zaidi juisi ya aloe vera badala ya chumvi. Yaani hizi nyama za kuchoma hizi muwe mnaweka aloe vera badala ya chumvi. Kwa sababu chumvi ina sodium ambayo sodium hii huwa inashusha kiwango cha hisia. Itafanya mwanaume ukose hisia au hamu ya tendo la ndoa. Itafanya pia mwanamke akose hamu ya tendo la ndoa. Maana kwa mwanamke huwa ni nguvu za kiume, kwa mwanamke ni kukosa hisia. Sawa? Kwa hiyo mwanaume ukiwa na kura sio salama, mwanamke ukiwa na kura sio salama. Kwa hiyo tumieni njia mbadala ili muweze kuwa na afya njema na muweze kuepuka haya madhara ambayo yanaepukika ukiamua kuchukua hatua. Vinginevyo afya yako itakuwa ipo mashakani endapo utakuwa uyazingatia haya. Lakini ukiyazingatia haya, Mungu atakubariki na utakuwa na afya njema, maisha yatakuendea vizuri bila shida yoyote.
Lini utakuja tena?
Mimi kila Jumanne na Ijumaa huwa ndio siku ambazo mimi huwa niko free.
Sawa, tutaangalia Jumanne au Ijumaa next week tena ili urudi tupate darasa zaidi. Nilikuwa sijui kama hiyo sodium inashusha hisia.
Ni hatari sana kabisa. Yaani sasa unajua kibaya zaidi wengi sana huku napenda zile nyama, wananunua nyama afu wanachukua ile chumvi wanamimina ile chumvi ya kumimina hii ya mezani. Hii ni hatari sana kiafya. Hapo nimezungumza upande mmoja tu. Sijazungumza hii chumvi pia ukitumia inasababisha matatizo ya figo. Unajua kabisa kwa sababu figo kwenye mwili wa binadamu huwa inafanya kuhakikisha kitu kipo katika uwiano sawa ndani ya mwili wako. Sasa katika kufanya hiyo kazi figo huwa inatumia maji. Kama unakula chumvi mbichi sana alafu haunywi maji, ile mwili figo itashindwa kuziondoa zile chumvi, zitakaa mle ndani, zitakupelekea afya yako kwa mgogoro. Lakini pia hizi chumvi unapokuwa unazitumia alafu haunywi maji ya kutosha, pia itakupelekea upate shida ya shinikizo la damu au pressure.
Mimi nisivyopenda maji. Kumbe ni hatari.
Kunywa, yani kwa mfano kama uko Dar es Salaam hapa, hautaki kunywa maji chini ya lita 2 kwa siku. Kama uko ndani ya Dar es Salaam. Yaani angalau kiwango cha chini kabisa uko angalau lita 2. Ukifanya hivi itakusaidia kuwa na afya njema kabisa kwa sababu kama tumefahamu nimesema asilimia zaidi ya 70 ya mwili ni maji, asilimia zaidi ya 90 ndani ya damu yako ni maji. Kwa hiyo ubora wa damu yako inategemea kiwango cha maji unachokunywa. Kama unakunywa maji kidogo, lazima afya yako na wewe pia itakuwa mgogoro. Lakini ukifanya haya utakuwa na afya njema kabisa na utafurahia maisha kabisa. Maisha ni marahisi isipokuwa sisi wanadamu ndio tutafanya yawe magumu.
Tuna complicate mambo.
Kabisa kabisa, lakini mambo ni mepesi.
Tunaleta ma complications.
Sana sana sana.
Watu wapiga simu hapana, naona wanataka kuuliza maswali, ndio maana nakwambia next week inabidi uje tufanye one on one. Yani kama kuna mtu ana swali anakuwa anauliza direct na utajibu moja kwa moja. Basi mimi nikutakia kila la heri unavyorudi zako nyumbani.
Nashukuru sana.
Na kutakia sikukuu njema ya Eid al-Adha wanasema.
Asante sana.
Guys, you're listening to it upon our Wasafi FM, baby. Kid Kiomboi ambaye ndo ameproduce for the night. Ngoja niwape moja.